Serikali kushirikiana na wadau mbalimbali ili kufanikisha upatikanaji wa vifaa vya masomo vya kidijitali ikiwa ni pamoja na kompyuta zitakazopiga jeki mtaala wa CBC pamoja na uvumbuzi kati ya wasomi wanaotajwa kuwa na uwezo wa kuleta suluhu kwa changamoto mbalimbali zinazokumba jamii. Wakizungumza wakati wa tamasha la wavumbuzi wa teknolojia lililoandaliwa na shirika la Tech Kids pamoja na washirika wengine, huku likiwashirikisha takriban wasomi 1,000 wa shule mbalimbali za Mombasa, waandalizi walisema kuwa wanafunzi wakianza kuhusishwa mapema na kufunzwa jinsi ya kutumia teknolojia kwa njia nzuri, wana uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko yenye manufaa kupitia uvumbuzi wa kiteknolojia ambao unaonekana kuchukua usukani ulimwenguni. Licha ya hatua wanazopiga, walitaja kuwa ukosefu wa kompyuta na mitambo mingine kama mtandao wa bei nafuu unasalia kuwa kizuizi kwa taifa kupiga hatua katika sekta hiyo.
Wanafunzi wetu, serikali kuu na serikali zetu za kaunti zitatoa maelekezo kama haya kuwafundisha wanafunzi mambo ya coding, basi tunaweza kupata innovative ideas za kutosha.
Solutions that are able to be even monetized and make them start having a decent living, paying their own school fees, especially those students who are coming from schools that are from disadvantaged backgrounds. And we would like to continue doing these events, the Code Innovators Festival, so that we're able to celebrate more innovations.
We are strong believers in sustainability and in upcycling of devices, and being here is just a showcase to us that access to digital tools is making a whole world of difference for young people. And it's all about opportunities, opportunities in life, opportunities to better jobs.
These young kids coming up with solutions that are very practical to humanity, that we can get to solve certain issues and problems that are bedeviling our society.